Yale magari mengi yanashindwa kuja Kiteto kwa sababu hakuna barabara nzuri ya kuja kuchukua haya mazao.
Na kama mnavyojua, Kiteto tumebarikiwa sana ardhi nzuri. Sisi kilimo hapa tunagusa tu, unachopanda chochote bila kuweka mbolea nyingi huwa tunapata mazao mengi.
Kama mkinipa ridhaa, tutasukuma mbele na kuhakikisha tunapata bajeti ya kutosha kukidhi mahitaji katika kila kata.
Alafu watu wanaleta swaga hapa la maneno tu, kwani maneno si yapo? Si kila mtu anaweza kusema, ila kutenda sasa.
Naitwa Edward Ole Lekaita Kisau, nimekuwa mbunge kwa miaka 5 na bado siku 2 ni mbunge. Tarehe 4 ile siku mnapiga kura ndio ubunge unakoma, alafu unaanza mwingine upya tena. Kibaya oye! Sasa kwa sababu ya dakika 3 leo mimi siongei maneno, mimi naongea vitendo. Hao wenzangu wanasema habari ya ahadi hapa.
Mimi kwa kweli ni Masai, wala hata sijachanganya. Lakini sihitaji nisikie Masai mwenzangu anachungia kwa makusudi. Mimi na shamba na nina ng'ombe. Ili nichunge nahitaji kwenda kukodi mabua kwa mkulima, kumuomba. Na hata na yeye akitaka kulima anakuja kuniomba shamba. Sasa kwa nini tuchungiane kwa makusudi?
Barabara hizi zikifunguka tutapata mwanya mzuri wa kufanya biashara na sehemu mbalimbali. Na kama mnavyojua, Kiteto tumebarikiwa sana ardhi nzuri. Sisi kilimo hapa tunagusa tu, unachopanda chochote bila kuweka mbolea nyingi huwa tunapata mazao mengi. Lakini wenzetu bali wanatumia mambolea na ardhi zao si nzuri kama hizi Kiteto. Kwa hiyo tukipata barabara, uchumi wa wilaya yetu utaenda kukua na sisi tutapata pesa na maisha yetu yatakaa vizuri.
Lakini nadhani tumekaa zaidi ya miaka 15 tunasikia wananchi mnanung'unika, wakulima, wafugaji. Sheria zipo, tafuteni mbunge atashirikiana na mamlaka za dola pale. Mbunge, madiwani, idara ya ardhi hapa halmashauri, tuna uwezo wa kumaliza hilo tatizo. Kwa nini tusiweze kubainisha mipaka ya wafugaji na wakulima?
Ahadi oye! Sasa ndugu zangu, Kiteto kwa miaka 5 tumepata miradi ya bilioni 190. Taa za barabarani mnazozungumza hapa na madiwani wanaozungumza hapa zinatoka Dodoma. Lakini hospitali yetu ya wilaya hapa ipo zaidi ya bilioni 3 hapa. Mkienda hapo utakutana na jengo la Ole Lekaita, la Mama Samia, utakutana na x-ray ya kisasa ya zaidi ya milioni 420. Miaka 5 iliyopita hapa Kiteto nzima tulikuwa tunapata maji ya asilimia 37 peke yake, na wamepita wabunge 5 huko nyuma. Tunapozungumza sasa tunazungumza asilimia zaidi ya 75 ya upatikanaji wa maji. Na nyinyi mnajua mradi mkubwa wa maji wa Kaloleni, mnajua mradi mkubwa wa Bagamoyo huko. Tunaendelea, safari ni maendeleo. Lakini tangu Kiteto hii iumbwe hatukuwa na VETA. Watu wanatoka hapa wanakwenda Babati, wanakwenda Dar es Salaam, wanakwenda kila mahali. Tarafa yenu ya Kibaya imepata bahati, Dr. Samia ameleta bilioni 3 hapa na mradi wa VETA unaendelea. Lakini ndugu zangu, tumejenga shule 20 za msingi ndani ya kipindi hiki. Tulikuwa na kata 6 hazina sekondari, tumejenga 5 mpya, imebaki kata moja tu. Lakini kila mahala Kiteto imesikika kila mahala. Mtandao wa barabara ni mkubwa sana, ni zaidi ya kilomita 1291. Bajeti ya TARURA ilikuwa ni ndogo sana, karibu bilioni 2. Nimefika bungeni, tumezungumza kwa niaba yenu. Dr. Samia ameongeza pesa za TARURA. Ndio maana kila mahala mnaona madaraja. Kwa mara ya kwanza Kiteto imepata madaraja ya juu mengi karibu kila mahala. Waulizeni Mbeli, Sunya, Ngusero, Ifukuza, kila mahala. Hii ni kazi inayofanywa na Dr. Samia baada ya kusikia sauti yenu bungeni. Swala la ajira watu wamezungumza hapa.
Sisi hatujaajiriwa kwenye nafasi hizo kubwa kubwa zenye hela nono. Wakati tuna mbunge ambaye anaweza kukaa bungeni kuwakilisha mawazo yetu Na ninaamini tuna vyeti safi.
Kwa sababu ya dakika 3, kesho nitawaletea majina ya vijana walioajiriwa kipindi hiki. Hata hii mnasema bomba la mafuta, kuna vijana hapa na ajira imeletwa na bomba la mafuta. Watu wamefanya biashara kubwa sana hapa mjini. Malazi wakina Siska hapa, hoteli zao zinajaa kila wakati. Hiyo ni ajira. Slipway kule, bomba la mafuta limefanya Kiteto iko kwenye ramani ya dunia. Lakini ni mradi ambao bado ni endelevu na tutaendelea kushauri vijana wetu waajiriwe. Lakini kwa sababu ya muda ni mdogo sana, kesho nitawaletea marafiki zangu hawa majina wajue, si ndio? Dr. Samia hoye! Naombeni siku hiyo ya tarehe 4 mlete kura nyingi sana. Sasa hivi nahangaika kwa ajili ya barabara kubwa za lami hizi, na walishakuja watu hapa kujitambulisha na mikataba ilishasainiwa. Sisi tunachohangaika sasa ni lini ianze. Sasa msijichanganye mkampeleka mtu mgeni tena huko, alafu yeye anaenda Kibaya hoye. Hoye. Tarehe 4 kura zikijaa, ikasi ya maendeleo ya miaka 5 pamoja na ugeni wangu bungeni, nikirudi sasa hivi wallahi tena moto itawaka. Kibaya hoye! Hamjawahi kupata miradi ya maendeleo tangu Kiteto uumbwe kuliko kipindi hiki. Dr. Samia hoye!
Oye.
Lakini kwa kuwa huu ni mwaka wa uchaguzi, hizi furaha zenu za miradi ya maendeleo, naomba Dr. Samia apate kura nyingi sana mpaka Dar es Salaam wajue Kiteto ni wapi. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante.